Angazia usalama kaunti ya Marsabit ambapo serikali imetoa wito kwa jamii zinazoishi katika maeneo ya mipakani kufanya kazi kwa pamoja na vyombo vya usalama ili kuimarisha usalama katika bandari za kuingia na kutoka kati ya Kenya na Uhabeshi ama Ethiopia ukipenda, mpenzi mtazamaji. Akizungumza katika eneo la Illeret, kaunti ya Marsabit, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo amevitaka vikosi vya usalama kuimarisha ulinzi na kuweka utaratibu wa kukabiliana na vitisho vya usalama nchini.
Mambo ya security ni mambo tumeongelea before. Hapo awali nilikuwa Kargi na kulikuwa na tatizo ya security. Hapa pia at least, ingawa nimesikia sio mbaya sana, but bado tunahitaji security officers ya kutosha, sana sana NPR na GSU. Kwa hiyo border post tutakuwa tunajenga, na kuna mambo mengi itakuja kwa sababu ya hiyo border post. Wenzetu kutoka Ethiopia watakuwa wanaweza kututembelea virahisi, na sisi pia kama watu wa serikali na watu wengine kutoka sehemu zingine za hii nchi tutakuwa na urahisi ya kufika hapa kwa mambo ya kazi na biashara na mambo mengine. So it's a very special project yenye tutakuwa tunaanzisha hapa, na kwa sababu mmetoa ardhi, ombi letu kama serikali kuu ni kwa county government pamoja na mheshimiwa wa hapa that tumalize ama tukamilishe hiyo process ya transfer of ownership ya hiyo ardhi, sana sana hiyo 50 acres, because bila ownership documents itakuwa vigumu tuanze ujenzi. Within 60 days we would have gazetted and operationalized Illeret sub-county. Tutahakikisha kila mwanafunzi na kila mtoto ako na stakabadhi ya kutosha ili waendelee na mambo yao ya usomi. Tuta ensure tuko na station ya Kenya Coast Guard hapa ya kushughulikia mambo ya uvuvi na usalama kwa bahari, na pengine tutahitaji shamba kidogo tu ya kujenga hiyo station. So kupitia county government tutawasiliana na tukubaliane ni wapi tutaweka hiyo station.